Mzigo umefika visiwani Zanzibar na hapa nilipo ni Mao Tse Tung ambapo kesho tunashuhudia usiku wa vitasa mkubwa kwelikweli. Main card ni Ibrahim Class Mawe dhidi ya Hamis Muay Thai, Abdallah Pazi Dullah Mbabe akipanda ulingoni dhidi ya Banja. Karim Mandonga yuko tayari kulipa machungu kwa Mula JR. Mkononi kwangu nimeshika tiketi kuelekea usiku wa vitasa. Zipigwe, zipigwe. Watu wa Zanzibar wameitikia hivyo. Na hii ni moja ya tiketi ambazo zinauzwa hapa. Nitazungumza na afisa uhusiano wa Tosh Sports Matilda Peter hapa atufahamishe mchakato mzima wa kupata tiketi hizi kuelekea kesho kwenye usiku wa vitasa na vingi ambavyo natamani kufahamu pia utaratibu mzima. Tumekamilisha asilimia ngapi kwenda kushuhudia historia kubwa ikiandikwa hapa visiwani Zanzibar. Kuna aina ngapi za tiketi, bei zake, namna ambavyo watu watakaa hapa Mao Tse Tung, mpangilio ukoje na vingi ambavyo natamani kufahamu. Karibu sana. Naitwa Diego, picha na kupa Olvin Trend. Karibu tuzungumze na afisa uhusiano wa Tosh Sports. Matilda, hali yako?
Safi kabisa, mambo mazuri kabisa kabisa.
Kwema. Burudani. Zenji ikoje?
Ah, Zenji bwana atakaye na aje. Nilikuwa nausikia huo msemo, sasa nimekuja kujionea mwenyewe. Almost mwezi mzima nipo huku, nimefurahishwa na watu.
Mwezi mzima?
Yes.
Wewe mwenyeji.
Hata nimekuwa mwenyeji sasa hivi.
Mwenyeji sana.
Nimependa namna ambavyo watu walivyo, ukarimu wao, jinsi Zanzibar ilivyo, inajiuza yenyewe, ina maeneo mazuri, mazingira mazuri, watu wanaenjoy maisha. Kwa hiyo nimefurahi kuwepo huku. Yeah.
Matilda, Watanzania wanatamani kufahamu kuhusu tiketi. Jambo limeanza kuzungumzwa muda mrefu. Hapa mkononi nimeshika baadhi ya tiketi na wewe pia umeshika hapo. Utuambie ziko za aina ngapi, bei zake, upatikanaji wake pia.
Yes, hapa niko na category 4 za tickets. Hii hapa ni ya milioni 1 and actually imebaki hii tu kufikia sold out. Ehe, meza za milioni imebaki moja hii hapa.
Imebaki moja.
Zilikuwa meza 43. So unajua kabisa huku watu nilikuwa sijui kama Zanzibar watu wana pesa kiasi hichi.
Ukwasi ni mwingi.
Bana, so zimeisha, lakini kuna VIP A, kuna VIP B na regular. Kwa VIP A ni 30,000, VIP B shilingi 10,000, regular 5,000. Kwa hiyo tumezingatia watu wote. Kwa hiyo kwa utaratibu sasa wa namna ambavyo zinapatikana, kwa sasa hivi zinapatikana maeneo mbalimbali nitamention kwa hapa Zanzibar ambayo ndio zilikuwa selling points, lakini kwa sababu historia inabadilika kesho siku ya Jumapili zitapatikana hapa hapa katika uwanja wa Mao. Kuna utaratibu mzuri wa kupatikana kwa ticket, kwa hiyo cha kufanya wewe wahi tu, tiketi yoyote unayoitaka utaipata kuanzia VIP A mpaka regular zinapatikana hapa.
Kwa hiyo ukikosa tiketi kwenye vituo husika usilalamike sana, ufike Mao kesho.
Kabisa kabisa kabisa. Yaani ukiona umekosa wewe nyosha moja kwa moja njoo mpaka ulingoni ili usipoteze muda wako, kwa sababu burudani sio ngumi tu kesho, eh? Ni surprise nyingi zitakuwepo. Kwa hiyo wewe fanya kama unasogea, unachukua tiketi yako mapema, unaenda unatulia kwenye siti yako mapema kabisa, una enjoy.
Sawa. Tiketi imeandikwa Zanzibar Sunset Boxing.
Yes. Zanzibar Sunset Boxing, yeah.
Boxing. Bana, kwa ambao hawafahamu muda husika, fight zitaanza saa ngapi?
Well, zinaanza jioni kuanzia saa 10. Yeah. Kwa hiyo kuanzia hapo ratiba ndio itakapoanza. Fighting kabisa zenyewe zenyewe ni saa 1 kamili. Kwa hiyo kuanzia saa 10 burudani, wageni namna wanavyoingia na kila kitu na utaratibu mwingine hivyo. Kwa hiyo ili uweze kuwahi na kuenjoy, mimi nakusihi uje mapema kabisa ili upate na nafasi, kwa sababu nina wasiwasi kwamba ukichelewa unaweza ukapata changamoto kidogo, si unajua eh?
Mapema ili upate na nafasi pia kwenye kuingia nini.
Yes. Kwenye kupata tu hiyo nafasi ambayo unaitaka. Si unajua ukiwahi mapema ndio unapata kile kitu ambacho
Unapata nafasi ya kujua, unachagua eneo ambalo mimi nikikaa hapa namuona Mandonga pale vizuri.
yes kabisa. Kwa hiyo hivyo waini, siku hiyo ni sikukuu Zanzibar, kutakuwa na sikukuu siku ya Jumapili. Kwa hiyo nakushauri tu usikose. Mlioko Kizimkazi huko, sijui Paje, sijui Dar es Salaam, Dar es Salaam ndo mje kabisa, yani boti ya mapema.
Wote waje.
Leo boti zipo hata asubuhi mpaka mchana, unaweza ukaja ukawahi. Yeah.
Mwitikio ukoje kiujumla, matarajio ya Tosh Sports na ambacho mmekifikia mpaka sasa kimeakisi na kile ambacho mlikuwa mnakitarajia?
Mimi nasema imeenda beyond our expectations kwa sababu it's our first time, lakini Nilikusikia umemwambia afisa masoko, umemwambia kwamba ni our first time lakini tumepiga hatua, yani tumeruka
Mmeruka. Yani sio hatua moja, nyewe mmeruka.
na tunapokea kwa kweli. Vitu vinajionyesha, vinajiuza, sio kwamba tunajisifia. Serikali ilikaa na kamati, kulikuwa kuna watu wengi walikuwa wanaweza kufanya hiki kitu, ikajiridhisha, ikatuchagua Tosh Sports kuwa ndio waandaaji rasmi wa uzinduzi rasmi huu sasa kwa Zanzibar. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunashukuru sana, mwitikio ni mkubwa, watu wamehamasika, tunapata kuona hatujatumia nguvu kubwa kwa support tunayoipata kwa watu wa Zanzibar. Tunawashukuru sana na tunaona namna gani walivyokuwa na kiu ya muda mrefu, hasa katika masuala mazima ya michezo. Umenielewa? Wanaonekana wana morali, wana hari, vijana wao wako vizuri. Tukaona kwa nini? Na ndio maana tumeamua kuhakikisha vijana wa Kizanzibari wanasapotiwa 100% katika kuhakikisha vipaji vyao vinakuwa, hasa katika mchezo utakaoenda kuonekana siku ya Jumapili. 80% wanatoka huku na wanasapotiwa na kaka zao kutoka bara kabisa.
Tumalize kwa hili Matilda, kwa haraka haraka. Mashabiki wa mchezo wa masumbwi wategemee nini kwa usiku wa kesho?
Yani
Ama hayafai hata kueleza.
okay, namba niweke kwa ufupi, historia inaenda kubadilika. Hasa sisemi kwamba kulikuwa hakuna historia ama haijawahi kuandikwa ama kuna, yani kunaenda kuwa na tafsiri ya tofauti. Kama umepata kuona hapa namna kunavyopambwa na setup ya siku ya kesho, utaelewa ni maandalizi ya aina gani ambayo watu wamejiandaa. Mabondia wako fiti, wamepimwa zaidi ya mara tatu, Wako vizuri, wako na morali ya kutoa burudani kwa Wazanzibari. Kwa hiyo mimi nasema kesho historia inaenda kuandikwa kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo karibuni sana.
Nimefika hilo.
Asante.
Popote ulipo mwanamichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikufahamishe hili kupitia Mpenja TV. Tayari kila kitu kimekaa sawa, tunasubiri muda husika, ni kesho kuanzia saa 10 alasiri mpaka siku ambayo itatamatika kushuhudia historia kubwa sana mchezo wa masumbwi hapa visiwani Zanzibar. Nakukumbusha tena ni miaka 60 imepita tangu mara ya mwisho Zanzibar kushuhudia mchezo wa masumbwi, lakini kwa professional boxing inachezwa mara ya kwanza kwenye dimba la Mao Tse Tung. Hizi ni tiketi ambazo nimeshika na ni baadhi tu, na hii ni VIPA shilingi 10,000.
Yes, hiyo ni shilingi 30. Yeah, VIP B.
30. Nataka nishushe bei tena jamani. VIPA 30,000 hii hapa.
Kuna VIP B hii hapa. Tena ukiwahi utanikuta mimi mwenyewe niko hapa, nitakupatia tickets, utaweza kuingia free kabisa.
Sawa.
Yeah.
Afisa uhusiano huyo ametueleza hapa kwa uzuri. Naitwa Diego Picha na kupa Olvin Trend, na hii ni Mpenja TV, tuko Zanzibar, Mao Tse Tung. Tosh Cargo kupitia kampuni tanzu ya Tosh Sports walifanya hili kuandika historia kubwa ya mchezo wa masumbwi. Karibu nasi.